Yo, wadaku, kujeni kwa nyumba ya umbea. Kujeni niwapee udaku na niwapee na procedure na recipe yenye itakuwa kule kwake matanga yake kwa kina Ojwang. Maybe Ojwang anaweza kutolewa maybe this week ama next week. Okay. Sasa na another thing is good job Wanga. Wanga ameshafanya nini? Ameshaanza kufanya foundation ya nyumba, nyumba inasimama. By the end of this week nyumba itakuwa iko sawa. Bibi yake Albert Ojwang ataletewa fully furniture, atapigiwa plaster, atafanyiwa everything. Hiyo ndio procedure yenye iko kule kwa kina babake Albert Ojwang, na hiyo yote inafanywa na government. Sasa hata kufanya na government si shida. Jana wamekaa meeting na wakasema aje, hiyo matanga yenye itakuja ya Albert Ojwang itakuja na polisi watamwagwa kwa kina boma yake Albert Ojwang, karibu polisi almost 100 to 200. So Gen Z mkae keen, Gen Z mkae makini, kwa sababu inasemekana ya kwamba majensi wakisimama pale wanaweza kufanya nini? Wanaweza kuleta maafa. Okay, Gen Z wamesema according venye meeting ilikuwa, majensi wakijaribu kukanyaga pale kwa Albert Ojwang funeral ama pale kwa Albert Ojwang matanga yake, Gen Z wanaweza kufanya maafa. Gen Z wanaweza kupigana, Gen Z wanaweza kuuana, Gen Z wanaweza kutoa Albert Ojwang kwa jeneza, Gen Z wanaweza kumzika. Sasa hiyo majensi hawataruhusiwa. Ile matanga ya Ojwang itaenda kuzikwa na maminista na maprime minister. Sasa kama wewe ni Gen Z, dunga shuti yako vizuri, ukiingia pale kwa gate, chukua nini wanasemanga geology yako, enda ukae pale na uchukue na maji, lakini furugu kwa ile matanga, msilete furugu kwa ile matanga. Watu wamehesabiwa pale kwa Albert Ojwang, watu watakuwa less than 500. Less than 500 ama ikipita sana ni 500, kwa sababu Gen Z hawataruhusiwa kukanyaga pale. Gen Z, yani majensi wanaonewa. Hawa watu wanaonewango kwa nini? Mazishi itasimamiwa na Sakaja. Sakaja ndiye atasimamia mazishi. Sasa mkae mkijua pale kwa kina Albert Ojwang makarao watamwagwa, majeshi na sio wale wa mchezo, wale wa kuua. Mkae mkijua hivyo. Mimi nimewaambia tu. Hiyo ni fununu zinasemekana. Fununu. So walikuwa wanafikiria Albert Ojwang atolewe na ndege, apelekwe na helikopta ya amri jeshi. Akishapelekwa na helikopta, asukishwe kwa boma na helikopta. Sanduku watu wanaenda kuona ni only government. Watu wanafanya maminista, wale watu wakubwa kubwa. Nyinyi vile mlikuwa mnaona venye alikuwa amekuwa mkufi hivyo, nyinyi mmetoshana hivyo. Security wa kulinda pale kule mkufi watakuwa kama wanne ama watano, na wale ni police officer watakuwa wamesimama pale na bunduki bastola, si bastola, bunduki aina ya AK47. Hey, mkileta mchezo mtashutiwa hii, mtashutiwa. Yo, mimi nilikuwa hii ni program imepangwa. Hii ni program imepangwa. Another thing is unajua hii inaongelea majensi. Another thing is kutoa hotuba. Wanasemanga aje kutoa hotuba? Mtu mwenye ataongea, ataruhusiwa kuongea ni Bwana Rais Sakaja, Wanga, babake ataongea. Sanduku, Albert Ojwang atalala kwa sanduku ya 400,000. Atatoka mochwari na helikopta ya amri jeshi.
Jezi kimudaoda, mbona mpendwi? Sisi tungekuwa tungeenda kwa sababu sisi ni malibedi ya Akisakaja na waona. Akisakaja na waona. Mungu anisamehe, lakini hii imebidi tu, kwa sababu vile nimeona vile alikuwa, vile nimesikia vile alikuwa anaongea ile bidi. We, matanga yenye wanamwaga mapolisi. Ogopa. Matanga yenye serikali iko na security inamwaga polisi. Ogopa ya matanga. Jezi msiende kukufa. Okay. Runinga zitapeperusha. Runinga zitakuwa live, zitapeperushwa. Citizen. Citizen. TV. Yaani runinga zitapeperushwa hapo chini Albert Ojwang akizikwa vile ilikuwa Kelvin Kiptum. Sasa wakishazika Albert Ojwang, waachie huyo baba mansion na hizo matrilioni za pesa akule ziishe, arudi kwa mtandao.